Kila mara ni mikosi, kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi.
Hello, Swaiba.
Hello, hello shosti.
Hata sina la kukwambia.
Unalo manake uliamua kutupa jongoo na mti wake.
Nani?
Wewe
Mimi ama wewe?
wewe hapo, kwani naongea na nani?
Hata una haya. Yaani nakwambia Swaiba, ukafanya harusi pekeo, ukashindwa kunialika, ukaona itakuwa nongwa ukiniambia.
Ah, so hivyo nawe.
Vipi?
Si wajua tena harusi za korona zilivyokuwa.
Zilikuwaje?
Kijini kaa kidogo tu watu wawili watatu.
Shemeji yule yule ama yule yule Kombo ama mpata mwingine?
Ah, si shemegi Kombo tena dada. Nakwambia nilipata jishehe.
Toba.
Hey. Nakwambia jibuzibuzi hivi yani wewe hata sijui nikuelezee vipi.
Hivyo hivyo mwenzangu, nieleze.
Nakwambia ndipo ninakuwa
Najua unaweza safari hii.
naweza kidogo manake ninakuwa ustadhati huku.
Toba.
Wenzangu akitia kanzu, mimi nina mijuba mijuba yangu huku. Cheka sana.
Natamani kuone mimi.
Ehe.
Basi mwenzio nakualika harusi leo hii.
Ah,
Leo hii.
Nilijua ukipiga wewe huwa unalo.
Maana ninaona usipitwe. Si wajua tena yale mambo yetu. Nikiwa peke yangu ningeboeka.
Kidogo mimi mwenyewe kwa nishaboeka huku.
Kuna harusi ya Swaibangu hapo hapa Likoni.
Mhm. Ehe.
Anaolewa asubuhi, hivi usiku kuna sebene la mama wa mipasho.
Ah, li, li.
Unajua mambo yake. Haya.
We, nakwambia sikosi dada. Hadi Jakopa sio?
Alijakopa mwenyewe mwenzangu yuko kwenye steji.
Wacha.
Sasa Swaiba itakuwaje? Na ndio mambo ndio hayo.
Ah, lazima nije dada.
Utakwenda?
Lazima nije. Wataka nkose nchekwe.
Tena wa kwanza mimi wa kukucheka.
Wewe utanicheka kidogo mwanzo, wewe nakujua, wewe ndo adui yangu.
Mimi nakutafutia baridi ije nikucheke na wenzangu.
Ah, basi niweke kangeta langu hapo kando.
Mwenzangu sahau. Mimi naona vile uko ustadhati mambo hayo uyaacha.
Ah, sijaacha. Uniweke.
Sawa, haina tatizo. Mimi nitakusubiri.
Na nitakuja lipa mwenyewe kangeta langu.
Haina tatizo, nitakutwalia.
Haya, sawa.
Haya. Lakini nilifurahisha. Safari hii Mwajuma unaswa.
Nakwambia nanaswa kidogo.
Haya jamani, tutakuja ongea zaidi ukifika.
Ah, nitakueleza basi.
Sawa.
Haya. Yaani hata sijui nianze vipi, nasikia yani naingiliwa na ruhani la taarabu. Leo nitajipamba leo, yani mpendeze, hata watu wakinikuta huko watashangaa mimi nani mwenyewe nitakuwa kuna dansi. Hey, nitacheza leo mpaka kila mtu aseme we Mwajuma hashikiki. Kwa heri.
Dada, ule kijana nna
Wewe ulikuwa humjui, mbona uko mtazama vile?
vipi? Mbona mimi niko kawaida tu sana.
Kawaida ile. Basi ule kijana ni muhuni tu wa mtaani. Shemegi yako aona kambe ndio ampata rafiki vile.
Anaitwa nani?
Ajita Kombo. Sasa sijui nini kimwendea Kombo.
Ama pengine ni yale maisha ndio mwendea kombo kombo.
Dada, si vizuri, dini hairuhusu hivyo.
Hey, lintoka shehe na heri linrudi twari mwari. Hey, niacheni nijinafasi mie.
Jamani, hapana kazi. Pole pole. Pole pole. Ah, balance gani? Waenda
Umenunua nini lakini? Mzito.
Chepe.
Sasa unaona?
Eh.
Mimi naona miguu yangu itaishia hapa.
Ah, sawa, mimi naelekea zangu hivi.
Ah. Oh.
Eh. Lakini ndugu yangu Chepe, yani haitatokea hata siku moja ukakosa kutia mkanja kwenye mdomo wako.
Ndio. Ah. Unajua shida sio sawa kaka.
Shida ni nani?
Shida ubaya. Shida ni yule aliyeniadhinia alikuwa mkwezi wakati nilikuwa mdogo, kwa baby boy.
Eh.
Sawa.
Eh.
Lakini sasa kile kitabu chake bado chanifuata mpaka sasa. Chaniandama kila mara napoona kitabu chaniandama.
Sasa hiyo ndo sababu hiyo.
Nisikia ngonge.
Hiyo ndo sababu.
Kwa sababu hiyo
Tia nia ya kuacha, utawacha ndugu.
sawa kaka, nimekusikiza. Lakini kesho Saturday. Acha leo, acha kesho final, alafu basi. Sawa she.
Sawa, takutilia dua, lakini na wewe utie bidii ya kuacha.
Nitatia bidii ili uje uniozeshe wale. Sawa?
Inshallah.
Amen. Ah, eta huko kama huko.
Haya basi, tutaonana. Mimi ndo zangu hivi.
Oh, sawa.
Eh, sijui wewe enda wapi.
Mimi naenda huko. Umenivalia ngozi yako juu, umependa ni Mungu wangu, umependa ni Mungu wangu, umenivalia.
Hello Shosti.
Naam, niambie.
Poa tu. Sasa nilikuwa nakuuliza hivi, tutakutana wapi?
Eh, kwani ushatoka?
Bado sijatoka, nangoja password ndipo.
Wenyewe hivi mko kwenye milango ya elektroniki?
Elektroniki hiyo kwio. Mwenzako ungekuwa katika milango ya elektroniki ingekuwa wote washajua mtaa mzima huu. Hiyo password ni hiyo ruhusa kutoka kwa mume. Siwajua tena ukishaolewa lazima kila kitu useme.
Oh. Ah, bibi basi ukifika feri niambie nitakuja kutwaa. Sawa.
Ah, haya sawa basi.
Wajua ndo ninaenda kwa mpambaji hivi. Ndo maanake sinawasikia leo taharuki taharuki leo la gari.
Nalisikia.
Naenda kwa mpambaji hivi.
We na una vishindo yo.
Kitoka huko nitakwambia.
Haya, we na una vishindo sije ukamshinda bibi harusi basi.
Ah, hebu vishindo vya nini?
Ni
Ah, mwenzangu hiyo kesho alikuwa anaitamani kama leo.
haya, inshallah basi mimi pia wacha mfanye fanye mwenyewe nishajipamba hapa. Wacha ngoje hiyo ruhusa nitoke.
Ah, sawa.
Haya.
Ah.
Eh, zega zega.
Ah, ndiye Kombo.
Vipi fundi wa mademu?
Kombo. Fundi wa mademu ni mimi ama ni wewe?
Si wajijua baba. Si wajijua tena. Haya, nimetoka kwako nyumbani kuulizia ile nikakukosa.
Kwangu. Hana mbio, ulikuwa na habari gani?
We baba, Kesho kuna kijibarua cha kukoroga zege asubuhi pale kwa Mwindi. So wajua mimi lazima nitafute watu wangu mimi.
Safi.
Eh?
Mimi nitapatikana.
Afadhali hivyo.
Lakini si wajua bei ya zege ni ngapi?
Bei ya zege naelewa hatuwezi kukosana.
Sawa.
Alafu baba, nimeona chuma fulani pale nyumbani kwako hivi sijawahi kukiona mimi.
Kombo. Chuma cha reli ama cha wilbaro?
Acha mambo yako bwana. Ama banati moja mzuri hivi. Eh?
Sikia Kombo. Banati aliyeko pale kwangu ni mke wangu Timba tu. Na kama kuna mwingine basi ni jirani.
Ah, pengine. Alafu wewe kesho usije ukajisahau ukalala mpaka jua likakupiga la meno. So wajua kibarua ni asubuhi wewe.
Kombo wanijua vizuri sana.
Nakujua sana na usingizi wewe.
Usiwe na wasiwasi.
Baba bana, naona siku hizi biashara ni kuuza maji.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Binti Matlai Shamsi. Jamani, malkia wa urembo huyo. Umpendeza mashallah.
Asante mume wangu.
Alhamdulillah. Naam. Mke wangu mpendeza wallahi.
Shukran mume wangu. Lakini nashukuru mfika.
Ndiyo, kwani kuna nini?
Nilikuwa nachelewa, nilikuwa nataka kutoka sasa hivi jioni.
Hata kutoka uende wapi saa hizi mke wangu?
Hoteli ya jioni leo lishafunguliwa. Hivyo mume wangu leo huoni kama mimi siko kawaida?
Mimi nakuona umpendeza, unjipodoa, wallahi tena leo wavutia.
Asante. Sasa basi natuma na bofulo uletewe na chupa ya chai nishaijaza chai. Mimi nachelewa zangu, naenda zangu harusini hivi nachelewa. Sawa mume wangu.
Hebu sikiza. Yaani mke wangu mimi niache mapeni hapa ndani ya nyumba. Niache vyakula hapa ndani ya nyumba. Wewe uniweke mimi bofulo na chai kweli?
Mume wangu na usianze.
Sikiza. Mimi nishasema hakuna mahali waenda. Nataka nikae na mke wangu mwenyewe nimuone jinsi gani alivyopendeza. Sawa?
Bwana heri bana, sio mitani. Mimi niko serious wajua.
Sasa nani na mitani? Mimi nishakwambia hakuna mahali waenda.
Mume wangu. Usifanye hivyo lakini, niache niondoke. Si nilio peke yake.
Sikiza. Keti hapa nyumbani tuangaliane.
Nuksi tu. Watu wengine kazi yao kunyima watu uhuru wa kujinafasi.
Hata umeniita nani?
Nakuita nuksi kivunja riziki.
Familia zinagombana, wanandoa wanakosana, marafiki wanazozana, wanafiki wanarogana. Asali imeingia shubili, mkosi tui imeingia doa, mkosi gombo umeingia tumbili, mkosi talaka baada ya ndoa. Kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi, kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi.